Kiongozi yupo kabisa, na yeye mwenyewe nafikiri kwenye place yake aliahidi kwamba atakuwa na utulivu na kutafakari, tukasubiri mambo makubwa ya kitaifa, mambo ambayo ni ya muhimu sana, ya muhimu sana, ya muhimu sana kwa nchi yetu. Yupo anazidi kutafakari, anazidi kumwomba Mungu, anazidi kufanya research ya mambo mbalimbali. Kawaida yake ni hiyo, waga haibuki bila kufanya research. Akimaliza research zake atatoka, ataongea na ninyi yale ambayo atakuwa ameyapata kwa muda utulivu wake, ambayo yanaweza kuwa msaada kwa taifa hili, atatoka nayo. Yule kwa wakati huu nadhani tukubaliane kwamba baada ya kanisa lake kufungwa, sasa ana mahali pa kufanya ibada. Tafanya ibada wapi? Ikiwa tu sisi tunaweza kwenda tu mahali kufanya ibada tu mahali, tunaambiwa mbona unahubiri pale? Je, yeye akienda mahali hata Katoliki akahubiri pale, akasema mbona tumefungia? Kwa hiyo analazimika kuwa mtulivu, kutoleta kile kuwaza kwamba labda bwana tumemfungia lakini jamaa bwana anahubiri na nini na nini na nini. Ingawa ni haki yake kwenda kusali mahali popote, kuhubiri mahali popote pale, hawajamsajili yeye kama yeye, wamesajili taasisi aliyokuwa anaiongoza. Yeye kama yeye hawajamsajili, ana uhuru wa Kitanzania wa kawaida wa kujieleza, wa kuongea, ambao ni uhuru wa kila mtu. Kuhubiri na kwenyewe ni sehemu ya kujieleza. Kwa hiyo anafanya research na anapata utulivu huo. Yule siku akiibuka, wanaibuka na hoja za nguvu sana, na waga ibuki tu hovyo hovyo. Na ni mtu ambaye mimi nimekaa naye muda mrefu namfahamu. Ni mtu imara, hawezi kupiga magoti kwa mtu, hawezi kusalenda. Anachokisema amekipigia mahesabu, yuko tayari kukisimamia mpaka mwisho. Na ni mtu ambaye kusema kweli taifa analipenda sana. Anaweza kusacrifice kanisa lake kwa ajili ya taifa. Anaweza kuacha kazi ambayo ameanza nayo ya wito mkubwa. Amesalenda majengo yake kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya watu. Ni mpenda watu, sio mtu wa tamaa ya vitu vidogo vidogo, sio mtu mwenye tamaa ya pesa au vitu vingine. Kama ufahamu ni mneki, unafahamu alikuwa mbunge, nafikiri ubunge umeisha leo, leo sio tarehe 3. Lakini bado ni mwana CCM yule, chama kinachoshika dola. Angekuwa mtu wa kutaka vitu vyepesi vyepesi, pengine asingebeba hoja za kitaifa ambazo watu wanazihitaji wasemelewe. Kwa hiyo tutarajie makubwa akitokea tena.
Mwisho kabisa, mara ya mwisho mlikuwa kituo kingine cha ibada, lakini leo semina imeendelea kwenye kituo kingine. Labda wale ambao wanajiuliza kwa nini kumekuwa na hii hama hama kutoka sehemu moja ama nyingine, kama utakuwa radhi pia kulielezea.
Ukweli ni kwamba watu hao wamekuwa kama wakimbizi wa kiroho. Kuna wakimbizi na ufahamu, nafikiri nchi mbalimbali wanakuwa wakimbia sehemu ya kupata hifadhi. Hawa nao ni wakimbizi wa kiroho. Kuifunga taasisi yenye mamilioni ya watu, yenye majengo, yenye wachungaji wengi, tusitegemee kwamba hamna athari kabisa. Kwa watu ambao wangeweza kupiga mahesabu vizuri, wangepiga mahesabu wasingefanya hivyo. Kwa sababu unafikiria nini? Wale wanasema kwamba naona kuna viashiria vya siasa. Siasa imeongelewa wapi? Kwenye madhabahu ya Ubungo. Madhabahu ya Kibaha imeongea siasa? Madhabahu ya Kigoma imeongea siasa? Madhabahu ya Musoma, ya Lindi. Why unafungia kwa sababu ya mtu ameongea madhabahu moja, alafu unafungia madhabahu zote? Uonevu kila mtu anauona. Na sisi tumekuwa wastaarabu na watulivu sana, tukilinda amani kwa gharama kubwa, kwa maumivu makubwa pia. Sasa watu leo imekuwa shida hata kusali kwenye ukumbi. Ukumbi zinajengwa kwa ajili ya biashara, kuwaleta watu pamoja, watu wa semina, wenye shughuli mbalimbali, ili mradi hawajafanya jambo linalovunja sheria za nchi.
Wamepatana mwenye ukumbi kwa gharama ambazo waweza wamelipa, hawajaingia kwa kuvamia, wametimiza masharti ya ukumbi huo, na bado wana kibali, wana usajili, wana dhehebu ambalo limesajiliwa ndani ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Wai leo unaomba kwamba wapewe kibali cha polisi? Ni mkutano wa hadhara huu? Ni mkutano wa kisiasa huu? Once ukishasajiliwa, usajili umetoka wapi? Wizara ya Mambo ya Ndani, ambao huko kwa polisi huko huko. Sasa kama bosi wamelizia, wengine wanafanyaje wengine? Kwa kifupi ni kwamba watu wamekuwa wakimbizi. Kila mahali mkienda, wenye ukumbi anatishwa, mwenye ukumbi anaambiwa maneno magumu, anaogopa. Hii dhuluma itaenda mpaka wapi? Mnaingilia mpaka biashara za watu. Hawa wakimbizi wa kiroho watakimbia mpaka lini? Tushukuru Mungu kwamba leo tunaweza tukakusanya tukawaambia jambo moja, wakatulia sehemu moja. Wakiachiwa bila viongozi wakazagazagaa, wanaweza kuchukua hatua ngumu zaidi. Lengo lao ni kusali tu. Kusali kwa mujibu wa Bible, kwa mujibu wa katiba ya nchi, haijawahi kuwa dhambi wala jinai. Amekuja mwenyekiti wa CCPT ameshuhudia watu wamesali. Amekuja mkuu wa wilaya ameshuhudia watu wamesali. Kwa tukio gani baya ndugu yangu umeliona wewe? Wamechoma nyumba ya mtu, wamepiga mawe mtu, wameiba kiberiti cha mtu. Sasa ikifika maeneo ya kupambana na mambo ya kimungu, hayo ni kupambana Mungu. Na ukipambana Mungu adhabu yake inajulikana.
Asante sana.
Nadhani muhimu kujiepusha na mambo hayo ambayo yanajumuisha watu wengi. Kanisani ndio sehemu wanaweza kukaa wanasiasa, wanakaa wanasiasa wa vyama vyote, wanakaa mkulima na mfanyabiashara, anakaa mfanyakazi wa serikali, lakini pia na mfugaji. Wanakaa watu wa kada ya chini, wa kada ya juu. Lengo ni kufundishwa maadili ya kijamii, kuipenda nchi yao, kuombea viongozi. Hawana lengo baya. Vinginevyo kama lengo baya, basi watuambie kwa waziwazi. Ukisema kwamba siasa na dini, hii siasa ya kusifia, ukienda kusifia serikali hujafanya siasa. Au ukaleta wanasiasa kanisani, mnang'ang'ana kwamba msichanganye siasa na dini. Kwa nini mnachanganya siasa, kwa nini mnachanganya dini na siasa? Sasa vitu hivi ni vitu vya kuangalia kwa upana, kwa sababu ukisema wanasiasa wasiingie kanisani, utafukuza washirika wetu. Sema kwa mfano kwamba sisi watu wa dini tunampiga marufuku kuanzia leo mwanasiasa asije kwenye dini, asije kusali, tutafukuza waumini wote. Na haki pia wanadini hawa ndio wapiga kura kwenye siasa, hao wanaweza kugombea, wana haki ya kupigia kura na kupiga kura. Tusivitenganishe kwa sababu za kisiasa, tuviache viende pamoja kama ilivyokuwa miaka yote, na havina madhara kabisa, havina madhara vichanganyikana, havina madhara. Tumeona pia kwa sababu ni maombi ya muda mrefu sana, watu wasije wakachoka. Kwa hiyo tutafunga tena siku 40, lakini kufunga tu usiku peke yake. Na baada ya usiku tunapata nafasi nzuri ya kuomba. Mambo mengi yamepungua, kelele zimepungua, safari zimepungua, shughuli zimepungua. Napata utulivu wa kuomba zaidi. Sisi ni wazoefu sana wa kukesha, mikesha mingi tunaifahamu. Kwa kifupi ni kwamba tunataka tuombe zaidi. Tuko katika wakati mgumu sana, mwezi wa 8 huu. Mwezi wa 8 kibiblia sisi tunajua ni mwanzo. Pale Nuhu alivyotoka ndani ya safina walikuwa watu 8 peke yake. Nuhu mwenyewe na mke wake na wanae watatu na wake zao, jumla watu 8. Kwa hiyo dunia ambayo tunayo hii ya leo iliwahi kuanza na watu 8. Kwa 8 tunahesabu ni kama mwanzo mwingine wa dunia nyingine ijayo, Tanzania nyingine ijayo, kanisa lingine lijalo. Tutakuwa na maombi mwezi mzima wa 8, tutagusa na mwezi wa 9 kidogo. Katikati ya mambo mengi yanatokea ambayo yanahitaji management ya maombi sana. Taifa linapita katika wakati mgumu sana, lazima sisi kama watu wa Mungu tulivushe kwa maombi. Tupige magoti tulivushe, na itavuka salama kabisa kabisa. Kwa hiyo tukubaliane tu kwamba haya maombi siyo ya kanisa moja, ni ya makanisa yote, ni ya watu wote, waombaji wenzetu na wenye nia njema taifa letu hili wataunga mkono. Kwa hiyo viongozi wengi, maaskofu wengi watashiriki maombi haya.
Maaskofu wengi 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 wengi, maaskofu wa Full Gospel Bible Fellowship, maaskofu wa Mito ya Baraka, maaskofu wa kila eneo. Huo ni ukweli, isipokuwa tu kanisa la Glory of Christ ambalo bado kesi yake iko mahakamani na cha mahakama likifunguliwa na yenyewe itashiriki, lakini ABC kama ABC taendelea.